Eyo official boy, oa mwanangu, leo nipo karakata wanangu. Nipo street huku napiga piga story na wana. Yote nakutana naye barabarani, nasimama naye na napiga naye story. Nauliza maswali kulingana na jinsi nitakavyomuona mtu, au sio? Hebu ndio mimi na wewe tunatafuta watu wawili watatu, tupige nao story mbili tatu, au sio? Oya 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 oya. Kamera. Oya, tupige naye story huyo. Au unasemaje wanangu? Oya mtoto. Mambo?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Eh, mbona sauti nataka kuniua tena? Unaitwa nani wewe?
Eliza.
Eliza.
Ndio.
Umeolewa?
Hapana.
Upo single?
Ndio.
Kwa jimbo lipo wazi sasa.
Mm.
Okay, mimi na swali dogo sana. Wewe si unajua sana mapenzi au hujui?
Najua kwa kiasi yake.
Kwa kiasi chake?
Ndio.
Kazi ya shanga ni nini?
Kazi ya shanga? Ah, mimi najua shanga ni urembo tu.
Urembo?
Ndio.
Wewe unazo?
Sijui.
Hujui? Si unajua mapenzi lakini au nimekosea?
Ah, yani shanga inatokea kwamba kuna mwingine mwanaume anakaa anapenda shanga, mwingine hapendi. So kwa sababu napenda mapenzi, kwamba najua kabisa kwamba ni kabila lipi na lipi na lipi linapenda shanga. So nikijua na kabisa huyu mwanaume labda ni kabila fulani, najua anapenda shanga.
Oya wanangu, sasa tuende mdogo mdogo. Hebu taje makabila matatu tu ambao naamini wewe ndo anapenda shanga. La kwanza?
Mtu wa Tanga.
Tanga moja. Mbili.
Chaga.
Ah, we muongo. Wachaga wanapenda shanga?
Ya, kwa sababu nishawahi kukutana naye anapenda shanga. Na so, yani sio mmoja, kama wawili hivyo watatu wanapenda shanga.
La tatu?
Ah, siku nyingine nitakwambia la tatu.
Sasa tutoke kwenye mapenzi kidogo, tuje kwenye userious. Sasa hebu tuvae sura userious afu turudi kwenye mapenzi baadaye. Eti yai moja linachemshwa kwa dakika 5. Je, mayai matano atachemshwa kwa dakika ngapi?
Kwa dakika 5 hiyo hiyo.
5 hiyo hiyo.
Kwa sababu tena inachemka kwa pamoja.
Ah. Hapa Bongo nampenda msanii gani kwanza?
Bongo. Nampenda Marioo.
Kwa nini?
Ah, kwa sababu tu yani nikisikia nyimbo zake huwa najisikia amani.
Aha. Hebu niimbie nyimbo moja tu ya Marioo ambayo unaijua. Tunaanza.
Naona aibu.
Mtazamaji, kula chuma hicho. Twende.
Naona aibu bwana.
Aibu gani? Si tupo wawili tu jamani? Au unamwogopa kameramani?
Hapana, naona aibu.
Unaona aibu?
Mm.
Aya, sasa turudi tena kwenye mambo mengine. Una ushauri gani kwa wale vijana ambao wanalalamika kwamba Tanzania hakuna ajira, hakuna fursa? Una nini cha kuwashauri?
Mimi ningependa tu kuwashauri kwamba fursa zipo na ajira pia zipo, ila yani wapambane, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wengi wanapenda sana vijiweni, kazi hawafanyi, so ni wanaume, kwa lazima wapambane.
Nayo kwenye mapenzi, kati ya mapenzi na pesa unachagua nini?
Pesa.
Pesa.
Mm.
Oya vijana, tusake pesa, au sio? Call me official boy, Priest Babylon Killer, we taking over.